Mama,
Naam.
mimi nimekuita, nataka tuzungumze kama mtoto na mama yake. Najua unanipenda, najua na najua unajua vitu vingi sana kuhusu marehemu baba yangu, najua. Kwa hiyo nataka tuzungumze maneno ambayo mama hawezi kuyasikia, wala wewe hauwezi kumwambia, wala mimi sitamwambia.
Unajua mwanangu, mimi sijui mambo mengi kuwahusu, sijui kabisa.
Sasa ukisema hujui mambo mengi kutuhusu, unajua nataka kusema nini?
Nilijua tu ingekuwa jambo la kawaida ungesema kule kule wodini.
Okay, hata ukichelewa kunambia, ukiendelea kunificha, usiniambie, mimi nitajua tu. Bahati itakuwa mbaya kwamba nitakuwa nimechelewa kujua. Nitajua wakati ambao tayari umekwenda. Hebu niambie mamangu, niambie mama mdogo kwamba baba yangu mimi marehemu alikuwa anafanya kazi gani?
Mwanangu, hivi kwa nini usitulie ukaishi maisha yako? Na bahati nzuri Mwenyezi Mungu amekujalia. Hebu tulia mwanangu, ishi maisha yako, usitafute mengine. Haya yatakuumiza mwanangu, hebu tulia.
Sio kama sipendi kutulia, napenda kutulia, lakini nyumbani kuna nyaraka, nyumbani kuna picha. Zile picha yuko baba marehemu na wanaume wawili, sijawahi kuwajua, siwajui ni wakina nani. Mbaya zaidi, kwenye zile nyaraka kuna sehemu ya saini. Zile saini kuna sehemu zimefutwa, sehemu nyingine zimechanwa. Ndajua lini? Nisipokuhoji wewe ataniambia nani? Hebu niambie alikuwa anafanya kazi gani baba yangu mimi? Niambie mimi mama, baba yangu alikuwa anafanya kazi gani?